Nani alihudhuria ule mkutano wa katibu mkuu? Baadhi yenu mlihudhuria. Nilikuja hapa kwa kuwa katibu mkuu alikuwa na ziara kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 10 alipohitimisha ziara yake. Na katika matatizo aliyoyakuta kwenye mkoa wa Katavi, alikuta matatizo ya ardhi ikiwemo ardhi hii ya Katavi University of Agriculture ama maarufu kama KUA. Katibu mkuu aliwasiliana na mwenyekiti wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan kumwelezea yale yaliyojiri kwenye ziara yake na kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 10 anakwenda kuhitimisha na angetaka kuwa na majibu kwa wananchi wa Katavi. Ndugu kaimu mkuu wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma nije hapa tarehe 7 mwezi wa 10, na pamoja na mambo mengine, lakini alinituma nije nilete uamuzi wake kwa maombi ambayo yalikuwa yamekwisha mfikia toka viongozi wa chama wa mkoa wa Katavi, toka viongozi wa serikali wa mkoa wa Katavi, lakini na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Kapufi, wakimweleza kero wananchi mnayoipata kwenye eneo hili la KUA. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma nije nimalize mgogoro huu uishe kabisa, tukimaliza mwaka huu tuanze mwaka mpya bila mgogoro wowote. Ndugu zangu, nilikuja hapa tarehe 7 ya mwezi wa 10 na nilitoa maelekezo ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na maelekezo hayo yalikuwa yanalenga kutekeleza agizo la Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mgogoro huu ufike mwisho. Na mimi ndugu zangu niwaambie, nimewambia viongozi, tumekutana kwenye ofisi asubuhi pale, tokea niteuliwe kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi tarehe 30 ya mwezi wa 8 na kuapishwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 na kupewa maelekezo na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba nipambane nihakikishe wananchi wake hawana kero za ardhi, hakuna mgogoro wowote niliokutana nao ambao hautatuliki. Kwa ardhi hii ambayo tayari ilikuwa na hati ya kiwanja namba 1 na kiwanja namba 2 ambacho alikuwa amemilikishwa kuwa, sheria inataka itolewe notisi ya kuelekeza yule mmiliki kwamba serikali ina mpango wa kufuta ule umiliki, na notisi hiyo inakaa kwa siku 30. Mmemsikia hapa kamishna msaidizi. Maelezo yangu niliyotoa siku ile ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilitaka Jumatatu ambayo ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 atoe notisi ile, na niwathibitishia, amesema hapa alitoa, lakini na mimi nilifuatilia nikaiona notisi kweli imetoka tarehe 9 ya mwezi wa 10, na notisi ile imemaliza muda wake tarehe 10 ya mwezi wa 11. Na mimi niliahidi pale, kwa sababu nimeshasema pale wizarani kwamba wakati tunatatua migogoro ya ardhi, nimewataka watumishi wote wa Wizara ya Ardhi tushirikiane katika kutatua migogoro. Kwa hiyo ikifika ile tarehe 9 mwezi wa 10, alafu kamishna asitoe notice, tarehe 10 ya mwezi wa 10 asitoe notice, niliongea pale wizarani na naongea tena hapa, na yeye angekuwa amejichanganya sasa, amejichukua na yeye amejiweka kuwa pati ya mgogoro huu wa KUA. Kwa mimi wakati natatua mgogoro na yeye nimemtatua. Ndio taratibu. Lakini yako mambo mawili naomba kuyasema. Jambo la kwanza, yako maeneo ya umma, yako maeneo ya afya kwa maana ya dispensary. Nimeambiwa yako matatu, lakini mawili ni ya wamiliki wenyewe walioomba kutengenezewa, moja ni la umma. Yako maeneo ya majengo ya serikali, public building, yako matatu, mawili. Yako maeneo mawili ya masoko. Yako maeneo 13 ya open space. Yako maeneo 4 ya elimu ya awali.
Liko eneo moja la shule ya msingi, yako maeneo mawili ya sekondari na liko eneo moja la maziko kwa maana ya makaburi. Maeneo haya naagiza yalindwe.